Hi guys, mko aje? Najua kitu ya kwanza, can you allow me to treat my kid? Can you allow me to have this moment na to go through this moment pole pole? I know there's a lot of people out here creating stories about the situation I'm in right now. Kitu ya kwanza, watu wananiambia nitafute job. I have my own job. Hakuna mtu hujipanga kwa ugonjwa, sawa? And I don't earn millions to pay the bills. If I could be earning millions, I could pay the bills without kusumbua mtu yoyote, without asking for help. Kitu ya pili, nimesikia kuna mtu ameunda group anasema anaongea mbaya kunihusu ama anaongea mbaya kuhusu the hospital I am currently, Komarock Modern, na anachangisha do. Whoever you have created a group unachangisha do in the name of me or in the name of my kid, tafadhali tuache mambo mengi, tuache mambo mingi. Sikwangi msema mambo mob. That's why you never see me in scandals. That's why you never see me in certain things. Allow me to treat my kid. Penye tutafikishana, tutafikishana. Wenye wamenisaidia financially, I always say hell, thank you. Nasema asanti, na wenye wamenisupport pia asanti. So whoever wana create waves about the situation mtoto wangu ako ndani saa hii, tafadhali, najua wengine si parents, wengine ni parents, wengine you are upcoming parents. Can you just chill on certain things? You have to make waves, you have to trend, you have to do what, but don't use certain things to trend. Tafadhali. Mshinde poa, and I'm tracking down that scam or that imposter. Nikikupata, imagine niko na hasira mingi sahi. I have a lot of emotions to vent somewhere. I think I'll vent there.
We wadaku, nimekuwa tu pita pita zangu kwa TikTok mpaka vile nimekutana na hii video ya Scottiz, nikasikiza. On my side hijanifurahisha kama mzazi juu yani kukuwa tu celebrity ama kukuwa famous hapa TikTok, the moment unakuja kuomba kitu unakwanga umeita matusi. Scottiz alikuwa amejipanga, alikuwa amejipanga akipata ule mtoto wake, alikuwa amejipanga. Scottiz huu ni mtoto wake wa pili, remember. Wa kwanza alipata, mama akajifungua vizuri, with a short time mtoto akakufa. Wacheni niwaambie kitu moja ladies, to those wenye walienda kubully Scottiz, kama haujawahi zaa ama umezaa watoto wako wote ni wazima, shukuru Mungu, shukuru Mungu. Usijaribu kuzaa na mtoto wako akakufia kwa mikono. Unaona uchungu yenye Scottiz alisikia mara ya kwanza. Kama hautaki kuchangia mtu, shona mdomo. Sio lazima ujibu. You tell me, wakati nilikuwa na peperuzanga kwa comment section, 90% ya wenye wamebully Scottiz ni wanawake. 10% wenye wamebully Scottiz ni wanaume ambao wao walizalisha nje, mtoto hata wajua anaendeleangaje. You tell me, the original common woman ambaye amezaa na akanyonyesha, hiyo matusi haiwezi kutukana Scottiz. The original man mwenye amezaa mtoto akalea anamuona hivi ama akalala na mtoto kwa ward, haezi kubully Scottiz. Kununua gari si achievement. The Scottiz family ni content creation, ni YouTuber, na hakukuwa amejipanga, hakukuwa amejua wakati atapata huyu mtoto hatapata shida, hakuja hapa ombe, hakukuwa amejua shida nilimfikisha kwa ukuta, na akaona wacha akimbililie kwa mtandao ili aweze kupata usaidizi. Alhamdulillah, Prince Mwiti was there to Scotty kwa Scottiz.
Baba Talisha alikuwa pale, hata kama alichanga 50 bob. Swing Mauna alikuwa pale. Watu walikuwa pale famous. Kuna big fish wenye walikuwa pale, wenye walikuwa wanatega hizi samaki ndogo zikikuja kwa mneti. Mara ya kwanza SCOTTZ aliitisha 50,000 Kenya shillings. Watu walichanga more than 250,000 Kenya shillings. Bibi akadischargiwa, kupewa madawa, bla bla bla. Mara ya pili the SCOTTZ alikuja na hiyo hiyo situation. Alikuwa anataka sijui pesa ngapi, hata sijui pesa ngapi, lakini alipata half a million yenye ilisaidia bibi yake mpaka saa hii na mtoto. Kama wewe ni mwanamke na uko hapo, uzae mtoto na akose kulia after labor pain, alafu unazaa mtoto ako na uchafu kwa lungs. Sisi ambao tulizaa tunajua uchungu wa mwana. Tushaichukua mchanga tukazika mtoto wetu. Tushailea mtoto hivi kwa mikono akatukufia tukiwa tunaona hivi. Huwezi tupata tunatukana mtu kama the SCOTTZ family. Hata mimi siwezi tukana the SCOTTZ family. Hata kuwa ako na nyumba, hako na gari, let's belong to them. But once it come mahali pa help, just help. The comment section was hot, hot fire. Fire bin fire. Wanawake bully. Wanaume bully. Kukuwa na gari si achievement. Kukuwa na mansion si achievement. Hiyo yote ni mali ya dunia. Na unapata kuna mtu anafanya mpaka kazi kwa government, lakini amekuja usaidizi wenu. Si hata amekuja usaidizi umsaidie. Kuna mahali unafikanga kwa ukuta. SCOTTZ alikaa chini akafikiria vile mtoto wake wa kwanza alikufa. The same same situation. Akasema ni heri afight na huyu mpaka mtoto akue. Badala tu support SCOTTZ, badala tukae na SCOTTZ, badala tushike mkono SCOTTZ, just bullying SCOTTZ. Mpaka unafika mahali unakuwa unasema hata kama ni shida kaa nazo. Kuna watu wamevumilia mashida huku nje. Juu ukikuja tu kuomba msaada, unarushiwa maneno. Unarushiwa maneno. Na ukiona mtu ametoka mahali ametoka amekuja kuomba msaada, wacha niwaambie example moja. Mimi watu wanga wananijudge kwa kuanika kwangu, sijui kwa kufanyanga nini, sijui kwa udaku wangu. Lakini kuna mtu anaweza kutoka from nowhere akuje akupigia magoti, akwambie nimekupigia magoti mama, nitumie hata 50 bob ninunue mafuta ya taa. Ka uko nayo mpe. Mimi upeana. Mimi upeana. Ndio maana unaona mimi Mungu amenibariki. Mungu amenibariki. Huwa sikosi kazi, huwa sikosi pesa, huwa sikosi mtu tu malaika from nowhere anakuja na ni support. Huwa sikosi. Sawa sawa. So kama haujawahi zaa mtoto na akakuwa na hiyo shida ya mtoto wa SCOTTZ, don't judge the SCOTTZ family. Don't bully the SCOTTZ. Don't. Because unaweza kubully the SCOTTZ family, leo akuwe wewe, yeye kesho akuwe wewe. Kama wewe ni tasa, uko 200% sure hauwezi zaa. Okay, unaweza kubully SCOTTZ. Wewe ni tasa, hauwezi zaa, hauna family, mbele nyuma ni wewe peke yako. Bas. But kama wewe ni mzazi, usitukane the SCOTTZ family. Alikuja anataka usaidizi, just help. Just help. Hii mambo mingi ya huku na huku na huku na pale na pale haisaidii. Sawa sawa.